Unajua Pamba mara ya kwanza tumehisi hata kule golini kuna jambo, ule mzizi waliotoa juzi tukawa tunahisia labda kuna lolote jambo, kwa goli tuna uhakika sasa goli nyingi mno, hawa walikuwa wapigwe 10, lakini kwa riziki za Mwenyezi Mungu katupangia sisi ushindi, tumefanikiwa. Lakini sisi tunachosema, sisi hatumkimbizi mwizi kimya kimya, ila sisi tunapiga msaada mbele. Kwa hiyo yule mwizi wetu tulikuwa tunamtafuta na tafuta makombe ili aondoke nayo, bahati nzuri tumempata, kwa sababu kila kona tumegonga kila kona, lakini kikubwa tunamshukuru Mungu tayari huyo hapo mbele. Sasa tumemkosa kote. Wasitegemee sisi kama Simba, wasitegemee wao kwenye maisha yao, tutawaacha, hatutawaacha kamwe. Na huyo Mayele tena hatetemeki katika maisha. Huyo kashakatwa moto kama Makambo alivyokatwa moto.
Unazungumziaje sana kwa Peter Banda?
Banda kaja, unajua sio yeye Peter Banda. Watu wafupi siku zote changa zao moto. Hata Morrison alivyoondoka kaondoka tu, ni madhaifu yake, hatujui uongozi wetu umeamua nini. Lakini watu wafupi ni watata, dada yangu, usiambiwe. Usiambiwe mwandishi, huwa waogopi chochote, alafu ni wafanya mazuri tu, mabaya madogo madogo kwao ni madhaifu. Peter Banda mimi na uhakika nafasi nyingi sana atakaba nafasi ya Miquissone, atakaba nafasi ya Morrison, na uhakika ni mtoto mdogo, alafu ukiangalia ni chipuko.